Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Sisi Simba, sisi ndo mabingwa, sisi ndo mabingwa Afrika nzima, Afrika nzima inajua habari za Simba. Man of the show, hii ndio Simba Sports Club ambao tulikuwa tunataka sisi wana Lunyasi. Leo imerudia Benjamin Mkapa, ndio Stadio Benjamin Mkapa inapata show ya kibabe. Huu ndio mchezo mkubwa barani Afrika wenye thamani zaidi mwezi huu wote.
We
Hakuna mchezo wenye thamani na viwango vikubwa vya FIFA na CAF kama mchezo huu wa Wydad Casablanca pamoja na Simba Sports Club ya Tanzania hapa.
Benchika, Benchika anazidi kuwafurahisha zaidi, anawapoza yale machungu.
Huyo ndio mwalimu wa mpira wa miguu. Unaona namna ambavyo alikuwa na akili. Aliona nacheza timu kubwa, niingie na approach namna gani? 4-2-3-1 ikamtosha kumpa dozi ya mbili mara tatu. Unaona vizuri? Yes, kuna eneo la kiungo la chini Fabrice Luamba Ngoma akipea na Mzamiru Yassin. Saidi Selemba kutoka pale Kigoma, man of the show, acha kabisa. Huyo hatari ya nusu. Wanamuita ni kiungo punda. Kweli upunda wake umeona. Wale viungo wa Wydad Casablanca walikuwa hawapiti kwenye eneo la katikati. Ilikuwa very, very compactness pale. Unaona Willy Essomba ONANA leo alikuwa yuko kwenye kiwango bora sana.
Sasa Willy, sasa hivi tunasemaje kuhusu Willy? Maana kelele zilikuwa nyingi, Willy atuache kidogo, atupishe dirisha dogo.
Ni moment tu ambao wachezaji wao wanapitia. Willy Essomba ONANA ni mchezaji bora huko alikotoka msimu uliopita. Alikuwa top scorer akiwa na goli 16 pamoja na assist 12. Kwa hiyo alikuwa involved na goli 28 msimu uliopita akiwa na Lions Sport ya Rwanda. Amekuja hapa hakuanza vyema. Unajua wakati mwingine mazingira, mifumo ya mwalimu pamoja na wachezaji anaokuta ni tofauti. Kwa hiyo lazima hawezi kuanza kukliki moja kwa moja. Lakini wao leo yes, chini ya Benchika umeona amemwamini, ameenda kuonesha kile ambacho amemwagiza ndani ya dakika 90 akifanye mpaka anampigia makofi. Dribbling with speed with anticipation ilikuwa hali ya juu sana, kutumia ile inner half space kuna maeneo ya mbele hasa kwenye 14 zone. Touching ambazo amefanya touching 8 kuna eneo la 14, yani maana yake zone ya 14 mpaka box 6 ameweza kushika mara 14, lakini chance ambazo amepata chance 4 na 2 ameweza convert goli kwenye maeneo magumu ambako forward wengi duniani hawawezi kufunga. Katikati ya kijiji watu 8 mpaka 9, mwanaume mmoja ana shoot on target anapata. What a player, what a goal! Huyo ndio Willy Essomba Kylian Mbappe ONANA ambao watu wengi sana walikuwa wanamuongea. Kuanzia leo wamuombe radhi.
Wamwombe, wamwombe.
Radhi. Radhi.
Tunaweza tukamzungumziaje kiwango cha Ayoub Lakred goalkeeper ambaye leo hii leo amefanya kazi kubwa. Kama sio yeye tunaweza tukasema ingekuwa ni sare hivi ya 2-2. Kuna michomo miwili ameweza kuichomoa. Kuna magolikipa wengine pale, kuna Ali Salim, kuna Aishi Manula. Lakred kama anatuma ujumbe hivi.
AYUBU Lakred ndio man of the match wa leo. Alikuwa na rate ya 10 kwa 10, maana yake excellence. Hii ni yeah, excellent.
Excellent.
Hii ni rate ya CAF, ya FIFA, bodi ya ligi TFF paka Ulaya. Rate ya leo ya 10 kwa 10. Unaona ambavyo ameweza kufanya clean. Amesave 6 za wazi ambazo ops kama angefungwa singekuwa ni goli. Umeona 1v1 yeye na forward wao anatoa kwa kupitia miguu yake. AYUBU Lakred ukiwa naye kwenye kikosi anakuwa ni mchezaji wa 11 kwenye eneo la ushambuliaji. Kuna ile phase ya attacking phase, maana yake kuna build up phase, utamuona namna ambavyo anaishape eneo lake la ulinzi, anampanga Shabalala, Mohamed Hussein, namna ya kukaa, anapandisha mabeki mbele. Lakini pia angalia ambavyo timu ikifanywa quick reaction kuna eneo la kureset defense, alafu react haraka kuna eneo lake, anajitawala, hatimaye ukishuti anatoa. Wow, what a goalkeeper! Thamani yake kama hamjui, thamani yake ni paundi milioni 1.3 according to transfer market. Kaangalie hiyo ndio thamani ya AYUBU Lakred. Ndio goalkeeper mwenye thamani zaidi barani Afrika kwa sasa hivi. Ni nzuri, ni goalkeeper bora mwenye thamani zaidi, goalkeeper ambaye umecheza nchini Morocco, umecheza na FAR Rabat, umeipa ubingwa, huwezi kuwa goalkeeper ovyo ovyo. AYUBU Lakred, man of the show. Mimi kwangu ndio man of the match leo.
Asante sana. Wambea tulieni, bali lipigwe unga wa pointi 3. Ilikuwaje ukaandika hii? Kwanza Wambea ni kina nani?
Wambea majirani zetu wanajijua.
Wapi hao? Kuna majirani wengi.
Wewe mwenyewe unawajua.
Dar es Salaam hapa wako wengi, kuna Azam, kuna KMC, kuna Yanga.
Huyo wa mwisho umemtaja nani? Nani umemtaja?
Nimesahau.
Umemtaja nani?
Wewe umesikia nini?
Mimi sijasikia. Mimi sijasikia.
Wambea ni kina nani sasa?
Wapo. Wapo. Yaani kazi yao kuja, walikuja walijua sisi tutafungwa.
Mimi nikamwambia kabisa wamekuja na watarudi na mavumbi na hana kitu chochote wanachoondoka nacho. Mshabiki anaondoka na maumivu. Ukiwauliza unasikia wao kesho unakupiga boli. Angalia kesho wanavyokalia chuma nyingi. Alafu nikwambie kitu dada. Simba ni timu kubwa. Simba haina mfano katika timu yoyote Tanzania. Umeelewa? Simba kama Simba ikiamua kucheza mpira inacheza, na isitoshe Simba hakuna mfano, hakuna mtu asiyojua. Au mashabiki wote mnajua kama Simba ina mfano Tanzania?
Haina mfano.
Eh.
Tunashukuru sana, umewaiga lakini umevaa msuli leo.
Ah, huu sio msuli dada.
Hii
Hichi kitenge nimevalishwa. Hichi nilivyovalishwa nikapewa kabisa, nikamwambia nenda kawachape.
nani kakuvalisha?
Ah. Babu kanivalisha, kaambia nenda kawachape.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi, upepo upo fresh. Tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi. Tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka.
Hapo sawa.
Wiper zinafanya kazi. Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka. Kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.